Есть цель! Есть право 20!
Naam, kinachoendelea katika vita ya Urusi pamoja na Ukraine ni kwamba afisa wa Marekani aliviambia vyombo vya habari nchini Marekani kwamba Marekani imeipa Ukraine ruhusa au taa ya kijani kushambulia maeneo yaliyo ndani ya ardhi ya Urusi, lakini kwa kutumia idadi ndogo ya silaha na kwa madhumuni ya kulinda mkoa wa Kharkiv. Mwakilishi wa utawala wa Biden alisema katika taarifa yake kwamba rais hivi majuzi aliagiza timu yake kuhakikisha kwamba Ukraine ina uwezo wa kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kwa madhumuni ya kukabiliana na mashambulizi ya Urusi katika eneo la Kharkiv. Hata hivyo, pia alisema kuwa Washington haijabadilisha sera yake ya kupiga marufuku matumizi ya makombora ya ATACMS au mashambulizi ya masafa marefu ndani ya maeneo ya Urusi. Badala yake, kulingana na jarida la Wall Street Journal, Kiev itawekewa kikomo kwa kutumia mfumo wa roketi wa uzinduzi wa mifumo mingi ya kuongozwa ya GMLRS pamoja na mfumo wa roketi wa HIMARS pamoja na mifumo ya ufyatuaji. Chombo hicho kilisema sera hiyo mpya inalenga kuiruhusu Ukraine kujilinda vyema dhidi ya mashambulizi ya Urusi yanayoendelea katika mkoa wa Kharkiv, ambapo wanajeshi wa Kiev wamekuwa wakipoteza ardhi kwa kasi katika wiki chache zilizopita. Wakati huo huo, vikwazo vya kijiografia juu ya maeneo ya Urusi ambayo Ukraine inaweza kushambulia vinaonekana kuwa na nia ya kuzuia kuongezeka kwa mzozo ambao unaweza kusababisha mapigano ya moja kwa moja kati ya Urusi pamoja na Marekani. Siku ya Ijumaa, Sergei Nikolov ambaye ni msemaji wa Vladimir Zelensky, rais wa Ukraine, alithibitishia gazeti la The Guardian kwamba Marekani ilikuwa imeipatia Kiev kibali cha kutumia silaha za Marekani dhidi ya shabaha nchini Urusi ambazo hapo awali hazikuwa na kikomo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa katika kipindi cha miezi michache iliyopita, Kiev tayari imefanya mashambulizi mengi katika eneo la Urusi, hasa katika mkoa wa Belgorod, na hivyo kulazimisha Urusi kuanzisha operesheni ya mpakani katika mkoa wa Kharkiv ili kuunda eneo la buffer zone. Kiongozi huyo wa Urusi pia amewaonya waungaji mkono wa magharibi wa Kiev kwamba mashambulizi yoyote ya masafa marefu kwa kutumia silaha za NATO yatawakilisha kuongezeka kwa mzozo huo na inaweza kusababisha matatizo makubwa. Ikiwa madhara haya makubwa yatatokea Ulaya, Marekani itafanyaje ikizingatia usawa wetu katika uwanja wa silaha za kimkakati? Vigumu kusema, wanataka migogoro ya kimataifa, Putin alisema. Wakati hayo yanajiri, wanachama wa NATO ambao ni Norway pamoja na Finland wamesema kuwa Ukraine inaweza kufanya mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya Urusi kwa kutumia silaha za nchi za magharibi zinazotolewa na kambi hiyo ya kijeshi ya NATO inayoongozwa na Marekani. Kauli hiyo imekuja baada ya ile ya rais wa Marekani Joe Biden kuripotiwa kuipa Kiev ruhusa ya kutumia silaha za Marekani kulenga shabaha katika sehemu za Urusi inayopakana na mkoa wa Kharkiv wa Ukraine. Siku ya Alhamis, mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg alitoa wito kwa nchi wanachama kuiruhusu Ukraine kutumia silaha kulenga shabaha ndani ya ardhi ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth Eide alisema kusiwe na vizuizi vya matumizi ya silaha zinazotolewa kwa Ukraine na nchi za Magharibi. Tunaamini pia kwamba Ukraine ina haki ya wazi ya kimataifa ya kushambulia Urusi katika eneo lake kama sehemu ya ulinzi wake wa eneo lake, Eide alisema katika mahojiano na shirika la habari la Norway. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya Japan siku ya Alhamis, rais wa Ufinland Alexander Stubb alisema hakuna tatizo kwa Ukraine kushambulia eneo la Urusi kwa silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi, mradi tu inazingatia sera na sheria za kimataifa. Hakuna tatizo kutumia silaha zinazotolewa kushambulia Urusi kwa kujilinda. Itakuwa ni unafiki kutuma silaha ambazo haziwezi kutumika, alisema rais huyo wa Finland kama alivyonukuliwa na shirika la habari la Nikkei huko nchini Japan.
Uongozi wa Ukraine umekuwa ukiitaka NATO kuruhusu matumizi ya silaha zake kushambulia maeneo ya ndani kabisa ya Urusi. Latvia pamoja na Poland hapo awali zilisema zinaunga mkono mashambulizi kama hayo. Hata hivyo, Italia pamoja na Hungary wametoa maoni yao ya kupinga mawazo hayo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameripotiwa kugeuza upande wa suala hilo akisema Jumatano kwamba sasa anaunga mkono mashambulizi ya Ukraine ndani ya Urusi licha ya wasiwasi wa awali juu ya kuongezeka kwa mzozo huo wa Moscow na Kiev, kulingana na tovuti ya Politico. Kwa upande wake, Rais Vladimir Putin alisema siku ya Jumanne kwamba waungaji mkono wa Magharibi kwa Kiev wanahitaji kuelewa kwamba mashambulio ya masafa marefu katika eneo la Urusi kwa kutumia silaha walizotoa itawakilisha kuongezeka kwa mgogoro na kutasababisha matokeo makubwa. Katika uwanja wa mashambulizi, mamlaka ya Ukraine imeripoti wimbi jipya la mashambulizi ya makombora ya Urusi nchini humo, huku milipuko ikiripotiwa katika mikoa ya Kiev, Kharkov pamoja na Dnipro. Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatoa maoni yoyote juu ya madai hayo. Sergei Popko ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kiev alisema Ijumaa asubuhi kwamba mashambulizi hayo ya makombora ya Urusi yaliharibu sehemu ya kuosha magari, nyumba ya kibinafsi na ghala bila kutoa maelezo zaidi. Hakukuwa na ripoti za vifo au majeruhi, aliongeza mkuu huyo. Wakati afisa huyo hapo awali alidai kuwa makombora yote yaliyoingia yalidunguliwa, kampuni ya nishati ya DTEK ilisema kuwa vipande vya makombora viliharibu gridi ya umeme na kuharibu kabisa kituo kidogo cha transformer katika sehemu ya kusini ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Uharibifu mkubwa zaidi umeripotiwa huko Kharkiv ambayo sio mbali na mpaka wa Urusi. Oleg Sinegubov ambaye ni mkuu wa utawala wa eneo hilo alisema kuwa shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu watano na kujeruhi zaidi wengine 20. Alidai kuwa shambulio hilo lilipiga nyumba ya ghorofa tano, jengo la utawala na kituo cha uzalishaji wa umeme. Mamlaka ya Dnipro iliripoti shambulio la ndege ya Urusi isiyo na rubani na kwamba jiji hilo pia lilipigwa na mizinga ya Urusi. Moscow imekariri kuwa mashambulizi hayo yanalenga vituo vya kijeshi vya Ukraine pekee na sio makazi ya raia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mwezi uliopita kwamba imeongeza mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine kujibu mashambulio ya Kiev dhidi ya vituo vya kuzalisha mafuta vya Urusi. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha habari kemkem zinazokujia kutokea kila pande ya dunia.